Mfikishaji ujumbe, na watu wanapenda the way vile ninavyofikisha ujumbe, yani naufikisha kama vile umenikuta mimi kweli, yani unajua eh.
Okay.
Kwa hiyo in short swali lenu naweza nikaambia kwamba mimi ni mfikishaji ujumbe ya
Ujumbe ama sio amsifie mvua
Labda imemnyeshea.
imekunyeshea.
kabisa.
Kwa hiyo mvua imekunyeshea.
Mfikishaji ujumbe, lakini mfikishaji ujumbe wewe katika maisha yako hujawahi kupigwa tukio?
Ah, nishawahi, yashanikuta sana, ila sio kwa sasa lakini.
Ndio maana
Kwa sasa nipo katika upande wa mfikishaji ujumbe.
Hujawahi kuumizwa?
kashawahi kuumizwa wewe.
Nishaumizwa.
Awe.
Ah, nishaumizwa.
Vijana wa sasa hivi hao
Ngoja ngoja mimi nikuulize swali. Ushawahi kuumizwa, lakini pia ulishawahi kuumiza.
Yes. Yeah. Yeah, nishai kuumizwa pia nishai kuumiza.
Uliyemuumiza ilikuwaje?
Niliyemuumiza. Ah, kuna muda unakuta mtu unatamani, upendi, unajua eh? Unatamani tu the way mtu jinsi alivyo, uwe naye tu, alafu upite
tupa kule.
Upite.
kushoto ya.
Lakini sasa kumbe wakati wewe unaenda mwenzako kakwama.
Ya, ndio
Kashaingia mazima.
Hebu nipe story ilikuwaje mshikaji?
maana story kwani kuumizana inakuwaje jamani?
Yani ndio, yani ngoja nikwambie. Wewe ulikuwa unapita zako.
Ya.
Wewe ni mpita njia.
Ehe.
Umenielewa? Lakini katika kupita mwenzako sasa hakujua kama wewe unapita.
Ya.
Alifika.
Amefika. Sasa ilikuwaje? Yaani hebu ilikuwaje?
Yaani mpaka inafikia mnavunja hapo
Alilia ilikuwaje?
Ilikuwaje?
uhusiano.
Ilikuwaje? Ah, mimi nahisi tu kipindi hicho sijitambui tu ndio maana nikafanya yote, unajua eh?
Lakini baada ya kujitambua sasa hivi.
Baada ya kujitambua huwezi ukamuumiza mwenzio, unajua. Kwanza huwezi, mapenzi hayajaribiwi, unajua. Unaweza ukaenda kwa lengo la kumjaribu mwenzio afu mwenzako akafall in love, yani ile Yesu unajua bwana. Ukakuta amekupenda zaidi yani. Kwa hiyo tangia nilipotambua kuwa mapenzi hayajaribiwi au mapenzi hayachezewi, basi nimeachana kabisa na hiyo issue ya kwamba unamtamani mtu afu unacheza na moyo wake afu unapita kushoto, ah, hajakaa poa.
Kwa upande wako wewe ulioumizwa wewe hapo.
Niliumizwa mimi.
Ulioumizwa wewe ilikuwaje?
Mie? Da, kipindi hicho bwana sielewi yani, si unajua bwana. Sielewi yani, sieleweki huyu Msomali au mzee.
Ushawahi kuimba historia ya kweli kwenye kazi yako?
Ya, nishawahi kuimba historia ya kweli.
Ni ipi? Ilikuwaje?
Kuna nyimbo fulani inaitwa Nenda Dada. Kifo cha njaa nateswa na nguvu ya giza, mimi najita fundi kwa miguno ya kuigizwa, nalia da sina uwezo wa pizza, we labda ja afanye miujiza, umenipa ndege mi dereva waguta, sina la kufanya mi kwa watu naumbuka. Ya, mistari kama hii hapo ilinikuta.
Kwa hiyo hiyo ni historia ya kweli.
Ya, ni historia ya kweli.
Ilikuwaje?
Msichana fulani alijaribu kucheza na hisia zangu, yani kama hivyo alikuja kwa lengo la kushow off then atembee, afu mimi nilikuwa tayari
Ushanasa.
Shafika.
nishanasa.
Ikawaje sasa?
Iweje tena akaniacha njia panda, yani kaniacha kipindi ambacho mtu bado namhitaji, unajua eh? Kwa hiyo na mimi nikashukuru Mungu nikasema sawa, ina shida bwana. Kuna maisha baadaye.
Kirahisi tu hivyo. Eti sawa bwana.
Sasa kulia nililia, wewe nililia sana. Nakumbuka situation moja ilikuwepo kwamba nilikuwa nimekaa ndani afu na wananipigia simu. Oh, mimi sikutaki bwana.
Alikwambia sasa hivi?
Oh, mimi sikutaki. Ah, oh, acha masiala yako bwana. Acha makuzi. Nipo serious sikutaki.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo nikaona huyu mtu mbona anang'ania sana sikutaki, huyo yuko serious nini?
Nafa cheki.
Afu acheke achekeshi, nikaona huyu anamaanisha. Ya, basi akakata simu, alipokata simu mimi
Ikawaje? Ukaanza kulia?
Kila ukipiga pokei.
michozi shu shu shu. Sema sio katika kipindi hicho bwana.
Kaboba, unajua Msomali kanikumbusha mbali. Kuna sehemu nilikuwa nimekaa. Bado dakika 2 msikilizaji, tunakwenda kutoa pesa eh? Sasa ikawaje, kuna jamaa kamwambia demu, kamwambia yule mshikaji, kamwambia bwana, mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Sasa yule mwanaume akaonyesha ushababi mbele ya marafiki zake, akasema poa poa tu kama vipotezea.
Fresh tu.
Sasa yeye akajua yule mwanamke anatania. Akafika ndani anaambia washikaji, au demu kweli? Demu siku ya kwanza hakumtafuta, demu siku ya pili, demu siku ya tatu, basi ajifungia chumbani kwake.
Patupu. Patupu. Patupu.
Watu wenzake wanamuuliza nini, kumbe kweli. Msomali, hebu tupe yani nataka kujua wewe na Dully Sykes, urafiki wenu, jamaa wenu ulianzia wapi?
Yeah. Okay.
Ama mlikutana vipi na ilikuwaje?
Mimi na Dully Sykes babangu mdogo naweza nikasema.
Aha.
Babangu mdogo, ya babangu mdogo.
Kabisa.
Naweza so babangu mdogo kuzaliwa na baba, ila ni mtu ambaye alikuwa ana ukaribu sana na baba.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi mzee wangu ni Mabaga Fresh kama mnajua. Tunataabika,
Tunataabika.
Pale kuna mmoja usiwapo wawili wale, yule mwenye magongo yule, au sio bwana, yule pale ni mzee wangu alionizaa mimi.
Ndio.
Okay.
Okay.
So tunajua mchango wake katika mziki na tunajua akasaidia watu wengi sana katika mziki kipindi hicho ambacho yeye ipo katika fomu, unajua.
Unajulikana.
So Dully Sykes ni mtu mmoja ambaye alikuwa amesaidiwa na mzee.
Ah, okay.
Juma Nature, Dully Sykes, umeona. Kwa hiyo ile heshima ile kitu alichokitengeneza mzee zamani ndio kimekuja kuninufaisha mimi sasa hivi kuwa na ukaribu naye.
Sawa.
Umeona eh? Kwa sababu alimfanyia mema. Kwa hiyo kwa sasa hivi imekuwa kama analipa ile fadhila, ndio maana ikatokea mpaka nikafanya naye kazi Dully Sykes, umeona bwana, vitu kama hivyo hapo ya.
Hiyo nayo migomba juu kwa mwenye akili timamu ujue. Kulipa fadhila ni kwa mwenye akili timamu.
Kabisa.
Kabisa.
Ah, mwenye akili timamu eh?
Kulipa fadhila ni kwa mwenye akili timamu, lakini kama mtu pale imezuka huwezi kujua kama zamani mzee alifanya nini, kwa hiyo labda mimi nimsaidie ndugu yake au vipi.
Sasa.
Au kama chupa inapoza huwezi kuelewa hiyo kitu.
Ni kweli kabisa.
Lakini kwa wenye akili timamu fresh.
Sawa. Ehe, bado kuna endelea kutusimulia wakati huo tunamtafuta huyu mshindi mmojawapo tuweze kuzungumza naye.
Kwa hiyo sasa Dully baada ya ku namna gani vipi?
Ya, baada ya kumcheki ilikawa ni rahisi sana kwa sababu yeye ananijua mimi kipindi nipo mtoto.
Okay.
Umeona, na nyimbo zangu alikuwa anazisikia, ila sasa alikuwa hajui huyu ni mtoto wa nani.
Okay.
Ya, kwa hiyo pindi baada ya kujua tu mtoto wa nani ikawa ni rahisi sana kufanya naye kazi na mambo mengine kwenda sawa.
Sasa Msomali, kuna kitu kimoja mimi napenda, ngoja. Halo? Mambo? Naitwa Mariam wa Migomba kutoka Bongo FM. Nazungumza na nani na uko wapi?
Unazungumza na Sabrina Twalbu Asmani kwa
2015.
Okay.
Nimeanza mziki 2015, niko form 1.
Sasa katika hiyo haso wako mpaka umemaliza shule kila kitu ukaanza kujitegemea nini na nini na nini kibinadamu tu, kuna demu tayari alishakutema.
Yeah.
Alishakutema sana, akakusumbua sana.
Wangapi? Sio demu. Mademu.
Yani tuongee ukweli, kwani kuna demu alishakutema, kuna demu alishakusumbua sana.
Ni kweli.
Lakini je, ile ngoma ya kwanza tu ilivyotoka mwanangu ukaingia kwenye mfumo, demu hajaanza kukufukuzia?
Ya, mifumo ilikuwepo, tena mifumo ilianza shuleni, unajua eh? Kwa sababu mimi nimeanza kuimba nipo shuleni.
Si ndio? Lakini
Yeah.
Lakini kuna mtu alikuwa anakuzingua.
wewe umeanza kuimba. Najua
Yeah.
Sasa alivyoanza kusikia tu ndio huyu, hajaanza kuingia kwenye mfumo.
Ehe. Yaani najua shule ulikuwa uko bado nini na nini, lakini ushamaliza shule, wewe mwenyewe unajitegemea, umri wako, yani unaweza kufanya kwamba sasa ushafika umri wa kuoa, si unajua miaka 18 kuendelea ushafika umri wa kuoa ama 20, 21.
Yeah. Yeah.
Alafu wakati huo sasa uwe katika zile haso haso zako kabla hujashikwa mkono na huyu na huyu kupitia dingi wako.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Yaani kuna dem tayari alishakutema, afu akawa anakuringia nini na nini, afu kuna mshikaji wako naye kakuchukulia akakubomolea vile vile.
Yeah.
Ehe, sijui hivyo ni vitu hivyo vya kawaida eh.
Yeah. Yeah, vitu vya kawaida.
Sasa Mungu amekusaidia huyu. Ehe, ajaje yule kujipendekeza.
Wala kuzingua wale imekuwaje?
Ah, wale wapo DM nyingi nini, message kibao. Unanikumbuka, unanikumbuka. Unajua bwana.
Ehe.
Kwa hiyo na sisi tunaenda nao vile ambavyo wanataka wao. Na kukumbuka mshikaji wangu vipi?
Okay.
Da fresh, da akileta hizi wewe unaingia kushoto, akipita kushoto unaingia kulia. Kwa hiyo ni kitendo cha kumkwepa kwepa tu kwa sababu ushajua huyu ana nia nzuri. Kwa sababu sisi wote tupo katika tunaingia katika mahusiano sio kucheza, unajua yaani mtu kimuoa yani ile unajua bwana umebelieve kweli. Kwa hiyo unaona kabisa huyu hapa ana lengo zuri na mimi, ana tamaa, kwa hiyo unapita kushoto. Yeah.
Katika haya maisha tunafanya kazi, kuna watu wanatuzunguka eh? Lakini una msanii gani wa Singeli ambaye ni mtu wako wa karibu?
Yeah.
Na yaani sio mtu wako wa karibu ama ni mtu wako wa karibu, vitu vyote. Yaani unaweza kumpa siri zako na huwezi kumpa siri zako.
Yeah. Bwana, kwanza niseme kitu kimoja katika msanii wa Singeli ambaye ana ukaribu na wasanii wenzake wengi sana ni mimi hapa. Unajua yani nina ukaribu na watu wengi sana, nacheka na yani kwambia sijui Msomali eti nini, atakwambia Msomali mbona yuko fair sana. So ni wapo wengi sana ambao naweza yani na share nao vitu vingi sana, ni mashikaji zangu sana. Ya, nikianza kuwaorozesha hapa wapo wengine ambao sitowataja wanaweza wakajisikia vibaya, ila wapo wengi sana wenyewe wanajijua.
Okay.
Yani hapa nini ninavyoongea tu mtu kashajua mimi huyo, si unajua? Yeah.
Lakini yupo karibu.
Lakini yupo karibu.
Yani yupi sasa? Yani yupo, yani Yani kweli una watu wengi.
Yule wa karibu sana.
Sawa, lakini kuna mtu mmoja umemteua, yani wewe ni wa karibu yako sana. Mpe shavu. Kwani kuna ubaya kumpa shavu mshikaji wako?
Yaani inawezekana kuna lako likikusumbua, unajua nikimuona huyu anaweza akanishauri na jambo likaenda bie.
Ya, kuna mambo ambayo mimi naweza nikamshirikisha na kuna mambo ambayo siwezi nikamshirikisha.
Ndio.
Kuna mambo naweza watu wangu wa karibu, Sunday Shaidadi naweza nikawashirikisha, au ndo watu wangu wa karibu sana. Huyo DJ wangu na meneja wangu. Ila kuna upande wa msanii kuna mambo ambayo tunaweza tukashirikiana. Umeona bwana? Na rafiki yangu mmoja hivi ananikera sana muda mwingine, unajua? Ananiuzi, lakini sasa najikuta siwezi kukasirika. Mimi hapa mtu akinikera mtu fulani mwepesi sana kukasirika, lakini fast na flash. Lakini huyu jamaa ananikera lakini sijawahi kukasirika.
Nani?
Unajua eh? Na mwanangu mmoja anaitwa Msakadele.
Anakukera nini sasa?
Ananikera sana. Yaani kuna muda fulani hivi anaweza akakuona hivi anakupa mtusi bila sababu. Unajua zile? Babu vipi?
Wakati wewe unawaza kitu kingine.
Akati upo katika situation nyingine, nimekukosea nini ndugu yangu? Ah, ndio nishakutukana sasa, unasemaje? Unaniweza. Yaani ni mtu fulani ambaye nimemteua kwa mshikaji wangu sana yani katika wasanii wa Singeli ya Msakadele. Ya.
Msomali?
Ya.
Tangu uanze sasa kupata mafanikio ya muziki nini na nini, yani ushajulikana, unatamba nini, yani ukitaja jina mtu anajua.
Ndio.
Ehe, ushai kutongoza mishangazi? Na kama ushatongoza mishangazi mingapi?
Au yenyewe ishawahi kukutongoza?
Au yenyewe ishawahi kukutongoza mishangazi?
Mishangazi?
Mishangazi bwana, sifa ya mishangazi kwanza. Mishangazi uitongozi.
Ngoja, mishangazi fanyaje?
Mishangazi haitongozwi.
Kweli?
Inategwa.
Mishangazi inategwa.
Unaitegaje?
Unajua mishangazi inapenda watoto fulani ambao wako smart, unajua eh? Mtu upo smart. Kwa hiyo mitego yako ni kuwa smart tu.
Unajismartisha tu.
Umemwona yule pale kidogo unajua zile.
Kwa hiyo wewe ndo zako itakuwa.
Hizo si principle tu zinajulikana kwa watu wengi.
Za mishangazi. Kwa hiyo hizo ni principles za mishangazi.
Hizo ni principles za mishangazi na nawapa vijana wenzangu watambue kwamba mshangazi umtongoze. Kwanza ukimtongoza anakuona hii Huyu vipi huyu unanitongozaje?
Huyu vipi?
Kanionaje?
Kanionaje? Kwanza unanichukulia mimi mtoto mwenzio, ila mshangazi anabelieve mwenyewe. Kwa vile the way jinsi unavyo, unajua bwana, unavyojipigilia pigo zako na nini ile.
Unajismartisha tu.
Unajismartisha.
Kwa hiyo hiyo kujismartisha nini na nini na nini ushawahi kufanikiwa na ukawa nayo? Na je, faida zake ni nini?
Sasa hapo unaweza kusababisha mimi nikaachika katika ndoa yangu. Kwa sababu unaweza ukaniuliza hivi afu mwisho wa siku nikarudi nyumbani nikashangaa nimenuniwa, unajua Kumbe ndo zako mishangazi.
Ni kweli.
Unajua zile mambo mengi.
Sawa bwana, tumezungumza vitu vingi lakini bado tunaendelea kukumbusha msikilizaji namna gani ya kushiriki. Mohamed Kaboba tumkumbushe, lakini hii ni Bongo FM Dar es Salaam Tanzania.
Utaratibu haujabadilika. Kama unaendelea kushiriki, kama una line ya Yas, Vodacom, Halotel au Airtel, nenda kalipie bill. Alafu unaweza pia ukalipa kwa M-Pesa kwa Vodacom. Sasa utaingiza nambari ya kampuni au ya biashara ambayo ni 55 31 11. Kumbukumbu namba ni 333 au neno Bongo, kiasi ni buku. Dondosha buku pale, afutia nambari yako ya siri kwa Vodacom, bonyeza 1 ili kuthibitisha. Mgao unaendelea.
Sawa, dakika 20 zimebaki ya tukusanye kila kilichokuwa chetu, lakini hatuwezi kuondoka hivi hivi. Lazima kuna mengi tuweze kuyazungumza hapa. Dakika 20 Yes.
Na DJ pale yuko standby.
Shaidadi.
Shaidadi.
Bwana, kuna wale watu ambao inawezekana tumekupa kitendawili alafu ukashindwa kukitegua. Ukawa unajiuliza Msomali alafu lakini ukisikiza ngoma yake unasema ndio huyu. Sasa Msomali tupe kidogo.
Okay. Twende Shaidadi.